Tanzania update, napata zaidi yale ya kimichezo. E bana, niko na Uchebe Yanga. Leo naenda kuzungumza baada ya kumfunga mara sita na tuliona kuna status yao sasa hivi wanaenda kumundo kuskana. Wanaweka vibango tu. Ni muundo wa vibango tu. Tuambie Uchebe.
Tumepeleka hadi jana, nimepeleka hadi Morogoro.
Masiala.
Nimefikisha Morogoro.
Umefikisha?
Kwenye SGR ukienda ipo.
Na umeweka pale
Nimeweka SGR pale, yani sio SGR mlangoni. Nimeweka kwenye treni yenyewe ya SGR ya kwenda kwa spidi.
Kwa mtu akiingia pale tinga ama akutane naye.
Anaiona pale pap, anapotokeza tu anaikuta pale bango barcode ya kuscan. Lazima kascan. Kwanza uzuri wake sasa hivi unaongea na Uchebe wa Yanga mwenye ndevu za kwenye thamani ya bilioni 100, ndevu za ubingwa pia.
Mwe thamani?
Mwenye ndevu zenye thamani kuliko klabu ya Makolo na ndevu ambazo zipo kwenye thamani ya bilioni 100, tena ndevu za ubingwa.
Chebe maneno au Chebe?
Nitajie mwingine ambaye mwenye ndevu za ubingwa.
Wao ni kama nyinyi mlibebwa.
Nani?
Mlibebwa.
Kwa nini wao hawakubebwa?
Ile ni offside.
Kwa nini hawakubebwa? Wao wachezaji wao walikuwa waone wafunge hata offside. Wao walifunga offside, refa akakataa. Ngoja kwanza. Wao walifunga offside ikakataliwa.
Watu wanadai kwamba Shomari Kapombe alidondosha pale.
Sikiliza, ngoja nyinyi hamjaangalia. Max Nzengeli anaenda kutafuta goli. Anagaragaza Shomari Kapombe, anamgaragaza Rushaina, wote anashuka chini kama uyoga. Umenielewa? Ndio maana sasa hivi tunaita mlenda. Wanashuka tu chini. Pacome Zouzoua anatokea kula anakuambia wacha nifunge goli. Na ule mpira aliokoa mpaka Pacome Zouzoua Pedo anafunga goli ni nani? Sio golikipa. Si golikipa atoa assist.
Kwa nini unataka Camara alitoa assist?
Sasa golikipa Camara ndo alitoa assist. Pacome akafunga. Wanasema kuwepo kwenye kuotea sio kosa. Kosa kuingilia mchezo. Assist ilitoka kwa nani?
Lakini Pacome si alimzuia Rushaina kwenda
Ngoja, assist ilitoka kwa nani?
kwa Maxi.
Max alikuwa anafunga, golikipa akaokoa akatoa assist. Akampa Pacome kwamba Pacome wewe umezoea kuniweka, weka. Kwani jamani si mpira kitu cha wazi? Pacome alifunga goli, assist ilitoka kwa nani?
Sina kumbuka.
Ngoja, assist ilitoka kwa nani? Sema mwandishi.
Assist mimi naona ilitoka kwa Maxi.
Max alikuwa anapiga golini. Nani? Pinipini Camara akautenga mpira kwa nani? Kwa Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua angefanyaje? Atoe nje. Arudisha aokoe beki. Ye kazi yake ni nyavu. Kaiweka nyavuni. Wanachomlaumu ni kipi? Kwa nini wasimwambie Pinipini Camara, kwa nini unatoa assist?
Wanacholaumu pale kwamba Rushine alikuwa anaweza kuenda kufanya block kwa ule mpira, ila Pacome akamzuia na linesman alikuwa kipande kile pale. Wakasema linesman ilikuwa sheria anyoshe kibendera kwa sheria na offside, kwa sababu toka muda mrefu Pacome alikuwa offside.
Narudia tena, kanuni au sheria namba 10 ya offside. Kuwepo kwenye eneo la kuotea sio kosa. Kosa ni kunufaika na nini? Na tukio. Tunachokuja ule mpira aliyokuwa anashambulia ni Max Nzengeli. Anapiga Pinipini Camara anatoa assist kwa Pacome. Offside imekufa Jeff. Ngoja sikiliza. Mpira ukichezwa na goalkeeper, hata upo kwenye eneo la kuotea, wewe umevunja offside. Hata kama nauelewa mdogo kwenye sheria, lakini sheria inatuelekeza hivyo offside. Ukiwepo kwenye eneo la kuotea kama mshambuliaji, vyovyote utakavyoona, lakini goalkeeper au beki akaucheza, umenielewa? Kamaliza nini? Yeye akampasia nani? Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua sasa amezoea kumfunga Pinipini Camara tena mara tatu mfululizo. Uongo kweli? Uongo kweli? Tarehe 25 aliyemtafutia penalty ni nani? Na aliyemfunga ni nani? Kwa hiyo Pinipini Camara asipofungwa na Pacome ajisikii la. Pinipini Camara asipofungwa na Pacome ajisikii. Kwa hiyo Pacome atamtesa sana Pinipini Camara. Labda Pinipini Camara aondoke. Labda na Pinipini Camara ataburudika sana, laza Pacome atazipata sana. Sana. Kwa hiyo sisi Wanaolalamika labda hawajui mpira na ni wana Simba. Umenielewa? Hapa tusimungunye maneno. Wana Simba ndo wanaolalamika, lakini Pinipini Camara pamoja na kocha wana fly. Wana fly.
Fadlu Davids pamoja na
Na Pinipini Camara wana fly.
kinachofurahisha ni
Sio anafungwa na Yanga. Simba bila kufungwa na Yanga hajisikii la. Na msimu haujaanza na msimu haujaisha. Kwa hiyo lazima wafungwe na Yanga ndo wajisikie la.
wanasema marefa Tanzania wanabeba sana Young Africans.
Tarehe 25 mwezi wa 6 alikuwa refa Mtanzania. Walikuwa Watanzania wale. Walikuwa kina Kayoko wale. Walikuwa kina Kayombo wale. Walikuwa kina Arajiga wale. Walikuwa kina Mkono wale. Waandishi mnavyowaambia wanavyosema marefari wa ndani wanatubeba. Waulizeni tarehe 25 mwezi wa 6 wale walikuwa Watanzania. Wakumbusheni tena tarehe 25 mwezi wa 5 pale Zanzibar wale marefari walikuwa Watanzania. Mbona muambii? Wasitafute kichaka. Hivyo vichaka sisi ndo tumevipanda sisi. Hicho kivuli wanachopata sasa hivi tumekiweka sisi. Kwa wasitafute sababu. Wakubali ubora wa Yanga ndio umeamua matokeo.
Umesikia Mangungu alichokisema?
Nani?
Mangungu umesikia alichokisema?
Sikiliza, ndio maana tunasema siku zote. Leo hii mimi Uchebe Yanga nazungumza mpira kwa sababu nipo kwenye klabu ya mpira, nina viongozi wa mpira. Umenielewa? Simba hata wanachokiongea sasa hivi kila mtu kachanganyikiwa, anaongea lake. Mangungu anaongea lake, Kisugu anaongea lake, GB9 anaongea lake. Umenielewa? Yaani ni maumivu, yaani sasa hivi tunaita kidonda kina usaha. Kidonda kina usaha. Sasa ogopa sana. Uishekutwa maumivu, yani kidonda umeshaikutwa, yani umeshaipata kidonda hafu kikawa na usaha. Maumivu yake umeshaisikilizia. Ndio sasa hivi watu wa Simba wanachokipata. Kwa hiyo mimi wanachozungumza mimi sishangai. Najua ni hali wanayopitia. Mimi kama mtu mzima ambaye najielewa inatakiwa nitafute namna ya kuwatibu. Maana vinginevyo inawezekana mwezi wa 12 tusifike. Mwezi wa 12 hali ni ngumu. Mgonjwa wetu hali yake mahututi. Nini kinachotakiwa ni mtafutie dawa. Inawezekana hata kula anajikaza. Wewe unavyomuona Kisugu, twende uhalisia. Kisugu mimi nimemfahamu kabla hata mimi sijafika Dar es Salaam. Nilikuwa namuona bonge la pande la mtu. Sasa hivi Kisugu ninavyomuona mpaka najiuliza ana shida gani ndani ya mwili wake? Mbona kila siku anapungua? Ndugu yangu, sitaisikie kwa jirani, kwako inauma. Isikie kwa jirani, kwako inauma.
Wanasema kwamba Nikoi anasemaje? Wewe Uchebe Yanga unatoka jasho, unazunguka unatoka jasho, lakini hujui unapata pataje hela pale.
Hakuna mtu anayependa umaskini. Hakuna mtu anayependa, hata anayeiba anatafuta mafanikio. Ndoto yake afanikiwe. Ila hatimaye akikutwa ndo anakuwa nini? Anayeiba anafaidika. Umenielewa? Anayeibiwa ndo analalamika kwamba amepoteza kitu alichokitafuta. Sasa mimi leo hii niseme no matter how Yanga itapata matokeo kwa namna gani, ila mimi ninachotafuta ni nini? Ni furaha. Mbona Simba alivyokuwa anapata msimu uliopita matokeo, tunawaambia waamuzi wanabeba Simba. So walikuwa wanafurahi, wanashangilia na analala wanaota ndoto kwamba wao wanakuwa mabingwa. Kisugu moja wapo anaaminisha kabisa 2024 25 Simba bingwa. Anaongea kwa kujiamini. Nikamwambia hizo ni ndoto. Yaani unalala kwenye kitanda chako unaota kwamba wewe umekuwa tajiri, umeokota bulungutu la hela. Unakuwa bingwa mbele ya nani? Wewe ufanyi kazi, unategemea ndoto zikutajirishe. Inakuja?
Kwa Kisugu afanye kazi.
Na kuuliza yupo kwenye klabu gani? Simba ina wachezaji gani wa kuleta ubingwa hapa?
Ah bana, wana squad wana Rushaini, hujamuona alipokuwa anawasumbua.
Haya, ngoja nikwambie. Rushaina dakika 90, umenielewa? Kwanza tunafunga goli la Pacome. Rushaina yuko pale pale.
Anakuwa mchanga.
Alifanya faulu pale.
Akufanya faulo, sikiliza. Mnyie hamjaangalia Rushine, unakumbuka alikuwa anamdaka Dumbia alivyoingia. Salim kumbatia. Amemkumbatia mara ngapi Dumbia? Mbona msemi? Mbona msemi? Na refa kamwacha tu kwamba okay, umeshazidiwa nifanyaje sasa? Ishi kwenye mchezo kuna inaruhusiwa kumkumbatia mwanaume mwenzio? Rushine alikuwa anamkumbatia Dumbia. Au umesahau? Au umesahau niambie. Umesahau? Wafuatie kwenye akaunti yangu mimi nimepost. Wewe mtu anaacha kucheza mpira, kupambana, anamkumbatia na sio ni handsome mno nani Dumbia. Handsome wa Dumbia ulimchanganya Rushine.
Wewe sema Dumbia tena.
Ulimchanganya Rushine. Umenielewa? Ameacha kucheza mpira na kumbatia wachezaji. Ndio maana nawaambieni. Kwanza wametoka Mamelodi. Mamelodi unajua kwa nini wamemkataza? Hizo tabia South Africa wameikataa. Toka. Wewe unafikiri Mamelodi alikuwa wajinga? Angekuwa mzuri angemwacha Rushine. Na kuuliza wewe. Mamelodi unavyojua na ndoto zake. Wametoka kucheza nani kombe la vilabu la dunia. Uongo kweli? Rushine angekuwa mzuri angecheza wangemwachia.
Kwani Rushine mbovu?
Mbovu. Mbovu. Umenielewa? Simba tu labda alichanganyikiwa na rangi ya Rushine kumpanga. Ila kuna mabeki wazuri kuliko Rushine. Kuna mabeki pale wazuri kuliko nani? Inawezekana mwalimu Fadlu Davids au Simba walikuwa wanatamani kuona watu weupe mle ndani. Na mwisho wa siku wachezaji wetu sio washamba kama wao.
Wao wanazungumza kwamba tumemkosa Simba mweusi ambaye hakuwepo na angekuwepo. Mbona furahi?
Ila unajua bwana, wanasema siku zote mfamaji akosi. Mfamaji akosi. Hey, ndugu yangu, kote huko watatamka sana. Wao angekuwepo Selemani Mwalimu mapema labda wangepata matokeo. Angekuwepo nani aliyetoka Singida Black Stars ana kina kila nikamwambia jamani. Soa hajawahi pata matokeo dhidi ya Yanga. Tumecheza naye kwenye ligi tumewafunga Singida. Soa hakuwepo. Nje ndani ngoja. Soa hakuwepo. Aya. Soa amecheza kiwepo nani? FA, CRDB Federation Zanzibar. Hatujafunga. Soa hakuwemo. Ngoja. Alimfunga nani? Ngoja, matokeo yalikuwa kwa nani? Ndio maana nasema ndege wanaofanana uluka pale wamekutana wafungwa. Wanajadili kifungwa fungwa tu. Nitajie mchezaji aliyopo Simba aliyeipata matokeo kwa Yanga. Nani? Au wa nani alicheza timu gani akatufunga sisi?
Pombe.
Kapombe mwaka gani?
Sasa
Mwaka gani amecheza na Yanga akapata matokeo?
wakati unakuwa goli 5, unakuwa goli 2.
Wapi? Kapombe hakuwepo, kafuatilie.
Kibu amefunga.
Sikiliza. Kibu anakuwepo anapigwa 5 zile unasahau.
Lakini si alifunga goli moja.
Ndio maana nakwambia ipo hivi, umesikia? Kupata alama 3 kwa Yanga, nitajie mchezaji wa Simba aliyokuwepo akavuna alama 3 kwa Yanga.
Kibu Dennis
Kibu Dennis mwaka gani?
alifunga 2-2.
Wewe 2-2 hajawahi. Alifunga Kibu Dennis, yeye amefunga magoli yake. Kuna game alifunga goli moja na kwenye 5-1 alifunga goli moja. Sasa
Goli ambalo alifunga Kibu ambao msumari wa mbali Diarra alifanya.
wale wa mbali ndio huyo ilikuwemo pia kwenye 2-1. Wewe vipi?
Lakini Simba alipata matokeo.
Ngoja alipata matokeo gani?
Kibu alipata.
Miaka hiyo sasa ndio maana nakwambia leo hii tunavyozungumza Simba tunawamudu. Simba tunawageuza tunavyotaka kwa sababu tunaona uwezo wetu na uwezo wao.